Mtani wako anakipiga sio muda mrefu kutoka sasa.
Sawa. Mimi kwa mahesabu yangu kwanza msani leo adondoshe alama. Najua hizi timu ndogo kuzifunga hizi timu kubwa nyingi inakuwa mtihani. Lakini nina imani leo alama moja, alama mbili wanaweza akapoteza. Kwa sababu gani nakuambia hivyo? Kagera Sugar hapo kwenye kati mzuri. Alafu katika michezo ambayo kama timu lazima ujivunie mchezo wako wa nyumbani. Ukipotea mchezo nyumbani maana yako unalaisha Simba achukue pointi 3 kwa nani? Kwa Kagera Sugar. Kwa hiyo nina imani leo Kagera Sugar kama sio kushinda basi atapata alama moja.
Lakini uone ubora wa Simba unaenda kwa challenge Kagera Sugar.
Simba bora kwa wapi bwana wewe? Simba na ubora, Simba bora kwa wapi? Simba timu ya kuungaunga ile. Sema wale kwa sababu walikuwa na shida na matokeo. Kwa sababu mwaka huu matokeo hayajagomewa na ile timu mzuri. Mimi nakwambia tena Mula, kila siku. Wale ukienda kwenye mzunguko wa pili watarudi kwenye maneno ya kusema wanabebwa Yanga wanabebwa. Kwa sababu raundi ya pili inakwenda kuwa ngumu. Na wale timu yao hawana uwezo kucheza timu mechi ngumu. Mimi nakwambia Simba timu bado inajitafuta, labda mwakani, lakini kwa mwaka huu timu ambayo inajitafuta. Ila kwa sababu wale walikuwa na hamu ya ushindi ndio timu yao, kwa sababu mwaka huu ina debate za ushindi na kama sasa hivi timu tunayo, lakini Simba timu ambayo bado inajitafuta. Kwa hiyo ukiniuliza Simba nasemaje, mimi nawaombea mabaya, sina jema la kuwaombea wale.
Yaani Kilitombo Bangala, Azam wanamweka pembeni, wanarudisha jina la Alassane Diallo. Hauoni kwamba anaweza kurudi hata kuwa mwananchi pale kuja kuzima kati fresh tu?
Afu Mula, mbona swali kila siku unaniuliza hilo? Mimi nakwambia hivi, ni Yanga
Yaani Kilitombo Bangala. Yaani Kilitombo Bangala amemalizana na Azam
nasema hivi, yani Kilitombo Bangala kwa sasa vibaki kwa nchi yetu Tanzania, labda aende kwa Makolo, lakini kurudi Yanga hapana. Achague tu timu ndogo hizi kama Singida kama hapa anaenda kucheza. Yanga wachezaji ambao walimwacha wenyewe ambaye bila shida yoyote waliangalia kwamba kiwango chake kimefanyaje kimeshuka. Wapo wachezaji ambao sio waliondoka tukawarudisha kwa sababu walikuwa kwenye mipango yetu, alafu wao wakaleta mambo yale ya maslahi, viongozi kwa na huyu bado anatufaa. Kwa mfano kama Bernard Morrison, yule Morrison akaondoka Yanga kwa kiwango chake kibovu.
kama Bernard Morrison.
Uongozi walipambania, mwisho wa siku akaondoka, lakini viongozi walikuwa na imani kwamba huyu bado ana uwezo wa kucheza timu yetu, akamrudisha. Hata mchezaji kama ulimwacha wewe mwenyewe kwa programu zako kama uongozi, kama unarudisha ili iweje? Unajua hata washabiki kama sio utaona viongozi watubaisha. Kwa sababu huwezi kumrudisha mchezaji ambao ulimwacha, alafu umemwacha kwenda nje ya nchi kwamba amesema kwa sana, ameenda Azam, ameenda kwa benchi. Hakuna hata mechi moja ambayo anacheza kwenye ubora sana ukasema labda Azam aliperform basi tumrudishe. Kwa sababu mimi nakwambia kabisa Juma Shabani, yani Kibangala, Lomalisa, hawa wachezaji hawakuacha kwa mgogoro. Hawa wachezaji waliacha kwa performance zao. Viongozi waliona kwamba hawa uwezo wao kwa sasa unatosha kuitumikia Yanga. Hivyo wewe tuambie tu leo unarudisha Lomalisa. Sasa tutakuuliza kiongozi ulimwachia nini?
Malisa lazima fresh huko.
Anazima fresh, ndio maana nakwambia yule hakuachwa kama mbovu. Viongozi walijidhihirisha kwamba wao kwa sasa hivi hawezi kuitumikia Yanga. Na ndio maana akasema yule sasa hivi wewe bado mkono wa heri, umetumikia timu yetu, tumepata matokeo mazuri, tumechukua ubingwa na wewe, lakini palipofika sasa hivi kila mmoja angalie maisha yake ya kisoka. Kwa hiyo ukiniuliza mimi Simba Makolo hawa leo, dua langu kama Mwenyezi Mungu atalisikia basi hakuna adondosha alama japo mbili.
Nafikiri Kagera ana timu ya kumzuia Simba
Hakuna Simba. Unajua bwana nikwambia kitu kimoja.
anavyolitaka lake.
Wewe wale Simba utakuja kuniambia wale Simba. Mimi sio kwa sababu napenda Yanga, wale Simba timu hawana. Mimi nakwambia wale Simba timu hawana. Mimi nakwambia kabisa kabisa wale Simba timu hawana.
Debora Fernandez, Mukwala, Joshua Mutale, SGR ile, Awesu Kapteni Lucho.
Kwanza nataka kujua kwamba wale viongozi wa Simba wale washabiki wao na wanachama wale mashabiki wao na wanachama wao wanawatia ujinga sehemu moja.
Unasema timu hawana? Na Mpanzu leo yupo ndani leo.
Hivyo wewe jiulize, Onana, Somba Onana na yule Mutale. Wewe kama kweli mwalimu wa mpira au wewe kiongozi wa mpira unamwacha Onana kwenda kuchukua Mutale? Pale watu wamepiga mzigo. Unajua hizi timu zetu kuna viwanja vya viongozi wanakutoa chai na kuingiza wachezaji ndio sehemu za kupatia riziki. Lakini yule Mutale huwezi kuniambia anafanana na Onana. Yaani bora angalimvumilia Onana mara 100. Angaliwapa kitu. Huyo aliye Mpanzu tutakuja kumuona leo. Mimi nikwambia sitembei na klipu za mchezaji. Leo tutakuja kumuona katika mchezo wake wa kwanza, kama ataanza ataingia sababu nitakwambia. Hebu utakuja kuniuliza tena kesho au kesho kutwa.
Kwa hiyo Mutale na Onana bora angebaki Onana.
Umemuonaje? Bora angalibaki Onana. Kama mimi ndo kocha mpira au kama mimi ndo kiongozi, bora angalibaki Onana. Kwa sababu si unaona mwenyewe.
Mbona nyinyi wananchi hamjamchukua sasa?
Sisi tunavyojua sisi tunakurupuka. Sisi hatukurupuki. Sisi tunachukua sehemu ile ambayo tunajua kabisa hapa tuna mapungufu. Kama tulikuwa kuna mapungufu mchezaji mwenye matatizo tungelimchukua yule. Sisi sio wachezaji wetu ambao tunajua hawa wanajua kumiliki mipira, unajua. Sisi hatuna wachezaji garagara pale ambaye amekimbia kimbia kimbia kimbia.
Ese hivi yule Mutale rafiki yangu anasema kabisa yule professional analeta nchi hii kweli.
Kwa hiyo Mutale winga Kisinda.
Hata Kisinda mwingi. Kisinda kafanya makubwa ndani ya Yanga Afrika. Katoka hapa kaenda Uarabuni. Kafanya makubwa akarudi Yanga Afrika. Hata wale amefanya makubwa wapi? Hapo viongozi wa Simba waache kuwaongopea mashabiki wao. Yule mchezaji wa kawaida. Alafu ile semaji lao linalisha matango poli sana. Alikuja hapa si Jobe akawaambia huyu sijui nani, akaja yule mwingine Mzambia yule sijui nani yule nani anamuita yule Kobla akawaambia huyu sijui nani. Wamekimbia wote. Unaleta wachezaji watano msimu mzima, akija hata mmoja abaki. Wote tuambiwa wana wachezaji wazuri. Basi yule nani sidhani kama msimu ujao tunaye. Yule nani sijui nani Mutale, yule hamna kitu.
Mutale. Eh?
Kwanza wameshaanza kumkataa.
SGR ile.
Wameshaanza kumkataa wenyewe. Yule Dr. Mo anakuambia Mutale hamna kitu. Huyu mjomba wa Maloni wamuite wakae naye chini anachomesha. Hata sijui wana matatizo gani wale jamaa rafiki yangu. Mwisho wa siku nataka nikwambie tena ligi hii 24 25 Yanga kama Yanga lazima tuchukue ubingwa wetu wa 31 kwa aina timu tuliokuwa nayo. Hapa tuzungumzie bla bla. Tunazungumza ni uhalisia. Hata wachambuzi wetu ukiwasikiliza wanakuambia Yanga imepoteza au uhamasishaji tu, lakini Yanga iko vile vile. Au nasema Yanga performance yao imeshuka, lakini bado wachezaji wao quality yao ni kubwa. Wakisema sasa hivi tufunge mkanda tuhakikishe ubingwa huu unabaki, hakuna timu hapa ya kuchukua ubingwa zaidi ya Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante.